بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1443، katika darsa Al-Qasida al-Haiyya fi az-Zuhdi wat-Targhib wat-Tarhib للعلامة حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tulianza kusoma maelezo ya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah katika beti ambazo nitazirejelea leo ili tuendelee, aliposema Nadhim rahimahullah: لقد جاء في آي الحديد ويونس وفي الكهف إيضاح بضرب مثالها وفي آل عمران وسورة فاطر وفي غافر قد جاء تبيان حالها وفي سورة الأحقاف أعظم واعظ وكم من حديث موجب لاعتزالها. Na kikao kilichopita tulimaliza laqad jaa fi aya al-hadidi, na leo biidhnillah ta'ala tutaanza na aya ya suratu Yunus. Aya ya suratu Yunus. Qala hafidhahu Allah, qawluhu wa Yunus, ففي سورة يونس قد ضرب الله عز وجل مثلا آخر في بيان حال الدنيا. Katika suratu Yunus Allah subhanahu wa ta'ala amepiga mfano mwingine katika kutubainishia na kutuwekea wazi hali ya hii dunia. Wa huwa qawluhu azza wa jalla, nao ni kauli yake azza wa jalla: إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام. Hakika mfano wa maisha ya dunia ni kama maji tuliyoyateremsha kutoka mbinguni, kisha yakachanganyika na mimea ya ardhi wanaoila watu na wanyama. Qala Sheikh hafidhahu Allah: falamma nazala hadha al-matar wartawat bihi al-ardu وأنبتت نباتا صالحا يأكله وينتفع به الإنسان والأنعام. Iliposhuka hii mvua, ardhi ikashiba maji na mimea yakachipuka katika ardhi mizuri ambayo hula na kunufaika wanadamu na wanyama. Fayadhunnu al-insanu annaha baqiyatun wa mustamirratun lahu. Wanadamu akiona hali kama hii nzuri adhania kuwa hii hali itabakia na yeye muda mrefu. Anavyodhania ni kuwa hii hali itabaki na yeye, kuwa ataendelea kula vizuri na wanyama wake watakula vizuri. Fahadha halu tazayyun ad-dunya wa tajammuliha lilmar'i. Hivi ndivyo hali ya dunia inavyojipamba na kujiweka katika sura nzuri kwa mwanadamu. Lakin Madha ba'da dhalika, lakini kuna nini baada ya hapo? Yaqulu ta'ala: حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Mpaka ardhi ilipokamilika uzuri wake na ikapambika vizuri kabisa, wazayanat, na wenyewe wakadhani wameiweza, sasa mambo yashakuwa mazuri, kutabaki hivi. Iliifikia amri yetu usiku au mchana, tukaifanya kama iliyofyekwa, kana kwamba haikuwapo jana. Namna hivi tunazipambanua aya zetu kwa watu wanaotafakari. Ay kaannaha ma kanat, ardhi ikapita yale ya kupita, ikawa sio ile ardhi ambayo jana ilikuwa hivi, kana kwamba haikuwahi kuwepo namna hiyo. Fahadhihi halatu dunya, hii ndiyo hali ya dunia, sawaun bisawa, vile vile huu mfano uliopigwa. وإنما ينتفع بمثل هذه الأمثال العظيمة أهل التفكر والتأمل فتوقظ قلوبهم وتحييها. Lakini hakika si vinginevyo wanaonufaika na mifano kama hii adhimu ni wale wanaozingatia na kufikiria, wanaotafakari na kutaamali, ikawa ndiyo sababu ya kuhuisha na kuamsha nyoyo zao. Wayaslamuna min al-ightirari bizukhrufiha waliftinani bizinatiha, ikawa watasalimika kutokamana kughurika na uzuri wa hii dunia na kufitinika na pambo lake. Wengi katika watu wallahi, huu mfano ni vile vile alivyopiga Allah subhanahu wa ta'ala, waishi namna hiyo. Pengine mtu akafungukiwa katika dunia kiasi kikubwa sana, akaona khalas, pale alipofika shafika, hakuna mfano wake. Kisha mauti yakamjia, kisha hakuna chochote kitabaki naye. Mauti yakamjia, khalas, akaondoka dunia, akawacha kila ambacho alikuwa nacho, akijipiga kifua akisema nchango. Hakadha dunia, hakadha dunia, hivi ndio dunia inavyokwenda. Na huu mfano mzuri sana, lakini kwa wale ambao watazingatia na kutafakari ndio watafaidika. Kadhalika An-Nadhim rahimahullahu ta'ala katika sura alizozitaja ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amepiga mfano wa huu uhai wa dunia, ni mfano uliopigwa katika suratul Kahf aya 45. قوله وفي الكهف أي قوله تعالى: واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. Na wapigie mfano wa maisha ya dunia. Mfano usikilizeni vizuri. Kama in anzalnahu minas samaa, hayo maisha ya dunia ni kama maji tunayoyateremsha kutoka mbinguni. Fakhtalata bihi nabatu al-ardi, yakachanganyika na mimea ya ardhi. Fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah, kisha hiyo mimea ikawa vibua vinavyopeperushwa na upepo, hakuna chochote, majani makavu, rangi yenyewe si ile ambayo ulikuwa yapendeza ukiitizama. Wakana Allahu ala kulli shay'in muqtadiran, na Allah ni mwenye uwezo wa kila kitu. Qala hafidhahu Allah naqlan an Sheikh As-Sa'di rahimahullah, kadhalika hadhihi ad-dunya, ndivyo ilivyo hii dunia. Mfano huu mzuri aliopiga Allah subhanahu wa ta'ala Ndivyo ilivyo hii dunia. Bainama sahibuha qad u'jiba bishababihi, muona yule aliyekuwa duniani hapa ajiona na ule ujana Allah aliyompa, atamba katika ujana wake. Wafaqa fiha ala aqranihi wa atrabihi, akatafawaq, akawa na ubora katika mambo ya kidunia juu ya wenzake na hirimu yake, marika zake. Wahassala dirhamaha wa dinaraha, kapata dirham ya dunia hii na dinar, bimaana kapata pesa. Waqtatafa min ladhatihi azharaha, akachuma katika ladha ya hii dunia maua yake. Wakhadha fi shahawati fi jamii awqatihi, akawa amevama katika starehe katika kila wakati. Wadhanna annahu la yazalu fiha sa'ira ayamihi, akadhania atabakia katika hali kama ile siku zote, atakuwa vile vile. Idh asabahu almaut au italafu limalihi, moja katika mawili, taamaki tu amepatwa na mauti au mali yake ikaangamia, moja katika mawili. Ikiwa mali yako itabaki, basi mauti yatakufikia, na ikiwa utaishi, basi mali yako utaikosa. Ni moja katika mawili. Fadhahaba anhu sururuhu, kuona hivyo ile furaha yake yote ikapotea. Wazalat ladhatuhu wa huburuhu, kaondoka ile starehe alikuwa kistarehe na furaha aliyokuwa nayo. Wastawhasha qalbuhu min al-alam, ikawa moyo wake wahisi dhiki na upweke kwa yale machungu ya kuikosa hiyo dunia, na kuwa akhira yamuelekea mbele yake. Wafaraqa shababahu wa quwwatahu wa malahu, amewacha ujana wake na nguvu zake na mali yake. Wamfarada bisalihi au sayyi a'malihi, akabakia pweke imma na amali zake njema au na amali zake mbovu ovu alizozifanya hapa duniani. Hunalika ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi hina ya'lamu haqiqata ma huwa alayhi, hapo ndio dhalim atauma mikono yake miwili. Na hii mara nyingi nawatajia kwa yajulikana kuwa anayejuta huambiwa aliuma kidole cha majuto, usbu' an-nadam. Lakini kwa hasara kubwa ya akhira watu watauma mikono, mkono mzima wa kulia na wa kushoto. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, atakuwa akiuma mikono yake, wacha vidole, kwa majuto yatakayompata. Na sallallahu alaihi wasallam, akishajua uhakika wa yale aliyonayo. Wayatamanna alauda ila dunya, atatamani lau kama aweza kurudi hapa duniani. La liyastakmila shahawat, sio kuwa atakukamilisha starehe zile alizoziwacha na shahawat, la bal liyastadrika ma farata minhu min alghafalat, ataka kufanya istidrak na kudiriki ile ghafla aliyokuwa nao katika huu ulimwengu, bitaubati wal a'mal as-salihat. Atamani lau kama atarudi duniani afanye tauba na afanye amali njema. Falaqilu alhazimu almuwaffaqu ya'ridu ala nafsihi hadhihi alhala, yule mwenye akili aliyefikishwa hujiweka nafsi yake katika hali kama hii. Ukiwa hapa duniani, jiambie nafsi yako hii ndiyo hali ilivyo, imma uwe hivi ama uwe hivi, wewe wataka ipi? Wayaqulu linafsi qadri annaki qad mutti, aiambie nafsi yake, chukulia kwa mfano wewe tayari ushakufa. Wala budda an tamuti, na hili ni lazima, mauti yatakufikia la mahalata. Kwa hiyo chukulia kwa mfano ushafariki na ni lazima utafariki. Fa ayu alhalatayn takhtarin, wachagua hali ipi katika hizi mbili? Al-ightirara bi zukhrufi hadhihi ad-dar, kughurika na mapambo ya hii nyumba ya dunia. Watamattu'a biha katamattu'i al-an'am as-sariha, ustarehe na hii dunia kama wanyama walioachiwa, ukawa wastarehe tu kama mnyama. Amil amala lidarin ukuluha daimun wa dhilluha, ama ufanye amal Kwa ajili ya nyumba ambayo chakula chake ni daima, hakuna wakati hakuna, na kivuli chake pia ni cha kudumu. Wafiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun, na ndani yake kuna kila kinachotamani nafsi na kustarehe macho. Fabihadha yu'rafu tawfiqu al-'abdi min khidlanihi wa ribhuhu min khusranihi. Hapa ndiyo itajulikana yule mja ambaye ameafikishwa kisawasawa na tawfiq na yule ambaye amekosa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yule ambaye amefaidika na yule ambaye amekula hasara. Hapa hapa duniani, maadamu tuna wakati, kila mmoja ajihesabu nafsi yake namna hiyo. Wataka kuwa wapi kesho? Jiulize, kaa chini peke yako, kesho wataka kuwa wapi? Kisha ujichukulie nafsi yako wastarehe katika pepo, neema, furaha. Kisha wewe jichukulie nafsi yako kwa ndani ya moto wa jahannam, waadhibiwa, waliyadhu billah, marungu, maji ya moto mpaka yakata matumbo, hali mbovu. Kisha uambie nafsi yako wataka ipi katika hizi mbili, hii hali ama hii hali? Almuwaffaq atachagua bila shaka hali ya watu wa peponi, lakini na pale ajue kuna nini, kuna amali yahitajika ili aingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. قوله إيضاح بضرب مثالها، أي جاء في الآيات الثلاث المتقدمة توضيح حال الدنيا بضرب مثال يكشف عن حقيقتها. Katika hizi aya tatu tulizotangulia kuzitaja hapa, zikiwa zaweka wazi hali ya dunia kwa kupiga mifano ambayo yaweka wazi uhakika wa hii dunia. Wafaidatu al-amthal al-madhrubati taqribu al-maani, faida inayopatikana katika mifano inayopigwa katika kitabu cha Allah na sunna Mtume sallam ni kukaribisha ufahamu. Waja'alu al-umuri al-ma'nawiyya bimathabati al-umuri al-mushahadati al-mahsusa, na kuyafanya mambo ambayo ni ya kimaana kuyapigia mfano wa vitu ambavyo watu waona kwa macho vile pale. Walihadha قد أكثر الله سبحانه وتعالى منها في القرآن لعظيم نفعها. Sababu hiyo Allah amepiga mifano mingi katika Qur'an kwa sababu ya faida kubwa na manfaa makubwa yanayopatikana ndani ya hii mifano. Wallahu azza wa jalla yaqul wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nas wama ya'qiluha illa al-alimun. Hii ni mifano Allah huwapigia watu, lakini hawatii akili isipokuwa wale wanaojua, walio na ilmu ndio wanaofahamu. Ama asiyefahamu waweza kumwona mtu subhanallah yuko ndani ya makbara, amemwelekea fulani maiti, amuomba pasi na Allah na kumshtakia hali yake, wakati ubavuni pale walipolijenga lile kaburi kuna buibui ametengeza nyumba yake pale, kwa namna ya kuwa watu hawaji pale. Kwa hiyo waiona ile nyumba mbele yake, lakini asahau mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya kamathali al-ankabuti ittakhadhat baita. Ndiyo yeye mfano wake yule anayekwenda kumuomba si kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mfano hai uko mbele yake, lakini kwa sababu si katika hawa, wama yaqiluha illa alalimun, hawezi kufahamu wala halimgoti katika akili yake kuwa anachokifanya ni jambo la uovu ambalo halimsaidii chochote. Buibui yuko juu yake pale, kama amwambia mimi ndio ule mfano uliopigwa na Allah katika Qur'an ambao wewe sasa hivi wafanye hivyo, kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kamtegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini haya yote hayafahamu na kutia akili isipokuwa wale ambao Allah amewasifu hapa, wama yaqiluha illa alalimun. Hii mifano yahitaji Muislamu awe na wakfa nayo, asimame azingatie kila mfano atakaosoma katika kitabu cha Allah subhanahu Wa ta'ala. Aya alizokusudia katika sura zilizobakia insha Allah taala tutakuja kuzieleza katika vikao vitakavyokuja. Naktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.